Mtazamaji wa Sam TV, habari za saa hizi popote ulipo, upo nami S Wilonja, nyuma ya kamera ni Paul Clement. Tumetembelea shirika ambalo linalojihusisha na kusaidia wajane na wayatima. Habari za saa hizi, mtumishi wa Mungu?
Ya salama kabisa, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi na ukingo.
Amen, amen. Unajisikiaje kuongea na sisi mawili matatu siku ya leo?
Ya nafurahi sana kutembelewa na Sam TV mahali hapa katika sherehe hii ya kugawia wajane mayatima vile ambavyo wamesapotiwa.
Shirika lenu hili linaitwa kwa jina gani?
Ya shirika hili linaitwa Huduma ya UAMSHO kwa Mataifa Yote, Revive for All Nations, inayoongozwa na Mama Vumilia Mwashite, Omaha, Nebraska.
Nani ni mwanzilishi wa shirika hili?
Ya mwanzilishi au mbeba maono wa shirika hili la Huduma ya UAMSHO kwa Mataifa Yote ni Mama Mwashite Vumilia aliye katika nchi ya Marekani, Omaha, Nebraska.
Alipata mawazo hayo ya kuanzisha shirika hili mnamo mwaka gani?
Ya maono haya aliyoipata alipata muda mrefu sana, lakini amekwenda kuyathibitisha sasa tangu mwaka jana, mwaka wa 2024 ndipo kaianza. Lakini maono alipata zamani muda mrefu, alikuwa anaacha tu anapata, basi alipojipanga vizuri akaanzisha huduma moja kwa moja.
Chanzo au sababu gani yeye kuanzisha shirika hili la kusaidia wajane na mayatima?
Ya chanzo kabisa ya kusaidia wajane na mayatima zaidi sana ni kulingana na maandiko yanavyosema kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, inasema kwamba dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu ni ile inayokwenda kuwasaidia wajane na mayatima. Kwa hiyo akaona kwamba ili kwamba aonekane huduma anayoifanya iko sahihi mbele za Mungu, ni lazima awasaidie hawa watu wasiojiweza, mayatima pamoja na wajane.
Shirika lenu hili linapatikana kwenye nchi ngapi au nafasi gani ulimwenguni?
Hii shirika au hii huduma makao makuu ni Marekani, lakini inapatikana katika nchi Afrika ya Kati zaidi sana, ya Kongo inatumika, Uganda inatumika, Tanzania inatumika, Kenya inatumika, Malawi inatumika, lakini pia katika nchi ya Burundi pia inatumika.
Wewe kwenye shirika hili unatumika kama nani?
Ya kwenye shirika hili inatumika kama vile katibu mkuu, katibu tendaji wa shirika hili la Huduma ya UAMSHO kwa Mataifa Yote.
Wewe kama katibu mkuu, je, mna kamati ambayo inayoenea ya shirika hili au katika kila nchi au niseme kwenye nchi yoyote ile wanaweka tu katibu tu au kuna kuwa na mengine wanayoyafanya?
Ya katika utaratibu wa kamati, anayeongoza kabisa huduma ni Mama Mwashite Vumilia na mimi kama vile katibu. Pia kuna mweka hazina, pia kuna muhusika wa miradi mbalimbali na mipangilio ya madhabahu yupo. Na katika utaratibu wa nchi zingine mimi ndo waga mara kwa mara na kwenda kutembelea kuwakilisha madhabahu katika hizo nchi, lakini pia kuna watu ambao wako katika nchi mbalimbali ambao hao ikiwa kuna mambo fulani yanayohitajika kufanyika kwa niaba ya madhabahu wao wanahusika na kuyatenda. Ikibidi mimi niwepo, basi natakiwa niende na waga naenda.
Mama alipopata hayo mawazo ya kuanzisha shirika hili, hilo shirika lilifika hapa Malawi mnamo mwaka gani?
Ya lilipoanza hili shirika au hii huduma hapa Malawi limefika mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka wa 2024.
Nani aliyepokea shirika hili hapa nchini Malawi?
Aliyepokea shirika hapa nchini Malawi au hii huduma ni mimi naongea hapa, mtumishi Constant Mtemi, kama vile katibu tendaji ndo nimepokea hiyo huduma kwa niaba ya hapa Malawi. Ndio.
Mmeshawahi kufanya sherehe ngapi au kukutana na wajane mara ngapi kwa kuwasaidia mawazo na mengineyo?
Ya kama vile kawaida madhabahu haya ya UAMSHO kwa Mataifa Yote huwa tunakuwa na vipindi ambavyo tunakutana na wajane, tunawafanyia counseling, kuwafariji maneno mbalimbali, hata ibada, maombi. Lakini pia kunakuwa na special event, zile sherehe maalum kwa ajili ya kuwaletea msaada fulani, kufanya mgao, kama kuna chakula, kuna mavazi, viato na kadhalika. Kukutana nao ni turu nyingi sana, ni mara mingi. Ila
Kama mara ngapi unaweza kutuambia kwa namba?
kwa upande wa misaada hivi, kwa upande wa madhabahu ni mara yake ya tatu tumewaita kwa ajili ya kuwapokeza vitu. Tumeanza na vitenge, manguo, baada ya hapo wakapokezwa nyama, ng'ombe, lakini pia leo watapokezwa viatu, wanapokezwa sabuni, wanapokezwa pia vifaa vya masomo kwa wale watoto mayatima wanafunzi, ya na chakula pia kitakuwepo.
Nyinyi kama nyinyi mnajuaje ya kwamba huyu ni yatima na huyu ni mjane? Kwa sababu tunajua ya kwamba kuna kuwa na hali za wengine kufanya dili na kupata nafasi kama na hiyo. Mnajuaje huyu ni mjane wa kweli au huyu sio mjane?
Ya kikweli hilo swali liko hivyo, na tukiingia kwa maandiko, kwanza maandiko inasema mjane halali lazima awe na miaka 60.
Huyo ndo mjane kabisa. Sasa hii huduma ya UAMSHO kwa mataifa yote inahudumia wale wajane kweli kweli na mayatima kweli kweli. Sisi hatusaidii single mothers, hapana, wala hatusaidii mtu ambaye wamedivorce na mumewe wakaachana hivyo wakapana talaka, afu wakija kwetu kwamba mimi ni mjane, hiyo ipo. Ili kwamba si tuhakiki huyu ni mjane, tunakuwa tunacheki kwenye zile form zao, lakini pia kunakuwa zile attestation ambazo zinakuwa zinakamilisha kwamba huyu kweli kweli ni mjane. Maana kama amefisha, waga kuna hati zinazokamilisha huyu amefisha, na hiyo inatupatia udhibitisho. Lakini pia tunacheki miaka.
Asante sana. Ni njia gani mlioifanya kwa kupata wajane? Maana tunajua kwamba kambini Dzaleka wajane na mayatima ni wengi. Je, ni njia gani au ni njia ya kuchukua wale mnaowajua tu?
Ya njia ya kuchukua wajane ni kweli hapa kambini wajane ni wengi, na huenda hatuwezi tukawahudumia wote, lakini walio wengi ndio huwa tunawahudumia. Na njia tulioifanya sisi, tumechukua watu, tumeomba wajane kwa makanisa mbalimbali. Kanisa fulani wajane fulani, kwa hili kanisa, hata kwa Waislamu pia tumechukua. Maana mjane sio Mkristo tu, hata Muislamu na hata Msabato na hata mwingine. Kwa hiyo tumeomba kwa baadhi ya makanisa na hata kwenye madhehebu mengine.
Unaweza ukaambia nini mtazamaji anayekutazama au mjane au yatima aliyevunjika moyo ambaye hana tena uwezo wa kusimama? Unaweza ukamwambia nini?
Ya, mimi tu niwaweke moyo kwanza wajane na mayatima, kwa sababu ukisoma Zaburi 27 mstari wa 10 inasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Haijalishi wazazi wako wamekuacha, haijalishi ndugu wamekuacha, lakini Mungu ndiye atakayekukaribisha kwake. Yeye ni baba wa yatima, pia ni mwamuzi wa wajane. Wasife moyo, waendelee tu kumtumaini Mungu kama anavyolisha wanyama na wandege, pia ana uwezo wa kuwalisha pia mayatima na wajane na hata kuwavisha pia.
Amen. Katika shirika hili mna wajane wangapi?
Ya, katika shirika hili kwa sasa wajane wamefika 163 ndo tulionao, ndo wajane. Mayatima wako 186.
Mna ushirikisho gani na makanisa hili wawapatie au wajane mnaoenda kuwaomba au mayatima?
Ya, sisi ushirikisho wetu zaidi sana, kwanza tumeonyesha malengo ya huduma hii au shirika hii ya UAMSHO kwa mataifa yote, kuonyesha malengo. Ina maana malengo ni kuwasupport, kuwanyanyua, kuwainua wale ambao ni watu wasiojiweza, mayatima na wajane. Kwa sababu katika dunia hii ya sasa, kwanza dunia haina huruma. Maana usipojisikilia huruma mwenyewe hautaweza lolote. Sasa tukaona sisi tuwasaidia wa watu, maana hawana lolote, hawana uwezo wa kujilisha, hawana uwezo wa kujivisha. Ikabidi tuwashawishi viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, angalau waelewe maono tulionayo katika hili shirika, ili watukubalie kutupatia watu wao tuweze kuwahudumia.
Je, katika shirika hili mnatumika na wachungaji? Je, na wao pia wako ndani ya shirika hili?
Ndiyo, katika shirika hili pia kuna wachungaji tunaotumika nao pia, na kuna wamama wengine tulionao. Kuna zaidi sana wengi wapo nchi ya Marekani na wengine wako katika nchi ya Uganda.
Msidanganyike, Mungu hazihakiwi.
Kuna mchungaji Patrick yuko katika nchi ya Uganda, tunakaa naye.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Tuna mama yetu Mbeba Maono, huyo Mwashite Vumilia Omani Braska.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Tuna mama Sifa Male Onda, mama Mary pia ni mtumishi wa Mungu, lakini pia tuna Pastor Saidi katika nchi ya Marekani, pia naye tunatumika naye.
Tena tusichoke katika
Yes.
Asante sana. Na matumaini ya kwamba ni mengi tuliyojifunza kupitia shirika hili lenu.
kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Na je, tukihitaji kuwatembelea ili kujua yaliyo mengi kuhusu shirika lenu, je, mnaturuhusu au namna gani?
Haleluya, sifa kwa Bwana.
Ndiyo, kwa kweli sisi tunawaruhusu kututembelea mara kwa mara ili kwamba mzidi kujua taarifa zetu na kutusaidia hata kwa namna moja ama nyingine.
Mtazamaji wa Sam TV, kwa yeye au kwa wewe unayenitazama, ukiwa una zawadi au ukiwa na chochote ambacho unaweza ukapendelea kuchangia kwenye shirika hili, unakaribishwa na unaweza kuwatafuta.
Mama, naona tayari tumeshafanya mgao hapa na tayari watu wote wa madhabahu ya huduma kwa UAMSHO wanawaona mlivyopokea viatu, sabuni, sijui kae, makalamu kwa wanafunzi. Sijui wewe una neno gani la kuambia mama yetu hasa Mama Ono, Mama Mwashite Vumilia kwa hichi ambacho amekifanya?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami nasimama kumshukuru dada Mwashite ama mama Mwashite. Nasema asanti sana kwa hiki anapotendea wajane na mayatima. Nasema asanti kwa sababu kweli kama sisi hivi mayatima wajane wengi wana wandugu huko mji watatu, lakini hawakumbuke. Lakini pendo la Mungu kwa Mwashite Mwashite anaendelea kutukumbuka, anakumbuka mayatima, anakumbuka wajane. Kweli Mwashite, Mungu ambariki. Tulipokea manguo kwa damu Mwashite, sisi na mayatima wajane. Tukapokea tena nyama, tulikula ile siku tulishiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kwa siku ya leo tena Mwashite anaona hapana. Acha tena niwakumbuke biatu, mayatima, wajane, makaye, mabike, masabuni. Na chakula tutakula kwa ajili ya damu ya Yesu ilimkomboa damu Mwashite. Bwana Yesu asifiwe. Huyu upendo kwa damu Mwashite tunaomba Mungu aendelee kumbariki. Mungu aendelee kuongeza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo rahisi mtu kufanya hivi damu Mwashite anapofanya. Na Mungu ambariki. Amena.
Asante sana mama Mwashite na batumishi benye ulituletea ni batu ba moyo mzuri kweli. Juu hapa kambini beko nafaa bitu binafika hivi abatakabulia bajane na bayatima. Nabo Mungu abachunge na we Mungu akuchunge. Kwa kuwa upendo wa Yesu Kristu uko juu ya aba vijana na mama, na we peke yako mama Mwashite na shibi yote tunakushukuru. Unatulea, unatuchunga. Mungu aendelee kukuchunga, achunge na hao wote wenye kutuongoza hapa katika jina la Bwana Yesu Kristu. Amen.
Tunasema tu asante kwa niaba ya mayatima kwa kutukumbuka na shie kutupatia makae, kutupatia bilato na sabuni za kufula mauniforme. Mungu ambariki kokote iko, amzidishie pale palipunguka paongezeke maradufu. Amen.
Amen.
Nilipokea bilato, masabuni, makae na mapeni. Mungu aendelee kumzidisha na kumbariki.